Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninamwamini Mungu anaendelea kukutunza, anaendelea kukuweka salama zaidi sana. Mungu wetu mwema anaendelea kukupa mema yote ya rohoni na yale mema ya mwilini pia. Karibu katika kile kipindi chetu, kipindi cha Saa ya Kushindana, kipindi ambacho kinaruka kila siku za saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, na nilikuambia kwa nini ni saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Ni lazima uwe na maarifa ya kwamba saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku ndipo ambapo siku yako inaanza, na sio tu ya kwamba ni siku yako inaanza, lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ile pale ya 38 mstari wa 12 na wa 13. Je, umekushaamuru tangu siku yako ilipoanza, umeamuru waovu wakung'utwe na yale ya uovu walioyapanga yapatwe kukung'utwa ndani ya siku yako? Na nikakwambia siku yako inaanza hapo saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Lakini pia mtu wa Mungu, nilikupa maarifa nikikuambia saa 6 mpaka saa 7 usiku, kwa kuwa ni saa la kwanza la siku yako, ni lazima uelewe hili ni lango katika ulimwengu wa roho. Elewa, na ninapenda ufahamu kwa namna za rohoni, saa la kwanza la siku yako ni mlango. Hivyo saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, elewa kwa namna za kiroho, huu ni mlango, na waovu watasimama mlangoni majira hayo, ili waingize vitu ndani ya siku yako, waingize vitu vya uharibifu ndani ya siku ya mtoto wako, ndani ya siku ya familia yako. Ninapenda uelewe, mtoto wa Bwana, ya kwamba hii saa 6 mpaka saa 7 ni mlango, mlango, kwa maana waovu, mawakala wa ufalme wa giza wataamka mida hii, na wakiamka mida hii wanaamka ili kufanyaje? Wanaamka ili kuingiza vitu vya uharibifu, vitu vya mateso ndani ya siku, na ndio pale watu wanapokuwa wakiishi ndani ya siku ile wanakutana na uharibifu, wanakutana na mateso fulani. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Zaburi, hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wake tufurahi na tushangilie ndani yake. Nimeendelea kukuambia tena na tena, huwezi ukafurahi na wala huwezi ukashangilia ikiwa unakutana na vitu vigumu. Hivyo kama Mungu amesema ni siku aliyofanya yeye ili watu wake tupate kufurahi na kushangilia ndani yake, maanake Mungu ametuwazia wazo la jema. Mungu ametuwazia mema ndani ya kila siku anayotupa. Lakini swali linakuja hapo, mbona sasa? Hata kama Mungu ametuwazia mema na anasema ni siku ambayo ameifanya ili tufurahi na kushangilia ndani yake, swali kubwa linalokuja, mbona watu wanakutana na mambo magumu ndani ya siku? Mbona watu wanakutana na kushindwa? Mbona watu wanakutana na aibu? Mbona watu wanakutana na kucheleweshwa? Nikataka uelewe hii ni kwa sababu mawakala wa giza na ufalme wa giza kwa ujumla wake, inapokuwa ni saa 6 usiku kuelekea saa 7, kuna mambo wanayafanya kuelekea siku ya mtu. Wataingiza uharibifu fulani, wataingiza magumu fulani, kwa sababu nimekuambia saa 6 kuelekea saa 7, hili ni lango, hili ni lango, na ndio maana Mungu ametupa maarifa ya kuwa na kipindi hiki cha Saa ya Kushindana. Haya ni maombi ambayo unapaswa kuyaomba kila siku saa 6 kuelekea saa 7, na kwa neema ya Mungu nimeendelea kukupa maarifa, kukupa maarifa ya kutosha, ni maombi gani unapaswa kuyaomba saa 6 kuelekea saa 7, ili uone siku yako inakuwa siku ya baraka, ili uone siku yako inakupa mema, ili uone siku yako inaleta ushindi ule ambao umeukusudia, uone siku yako mipango ya baraka uliyoipanga inapata kutokea, inawezekana kutokea. Hivyo mtu wa Mungu elewa, kuna maombi lazima uyafanye saa 6.
kuelekea saa 7 usiku, na haya ni maombi ya kushindana. Kwa nini kushindana? Maandiko yananena kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 alafu mstari wake ni ule pale wa 12. Mwandishi wa kitabu hiki Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi. Hili neno kushindana kwetu sisi maanake inaonyeshwa na inawekwa wazi kabisa ya kwamba tunayo mashindano, na nimeendelea kwa neema ya Mungu kukuambia mtu wa Mungu tena na tena ya kwamba ni wanawake na wanaume wenye utayari wa kushindana, ni wanawake na wanaume wenye utayari wa kushindana ndio siku zote wataona kuishi maisha ya ushindi, wataona kuishi maisha ya baraka. Hauzioni baraka kirahisi namna hiyo, mtoto wa Bwana. Ni lazima uwe tayari kushindana ili uweze kuona kubarikiwa ndani ya siku ambayo Bwana amekupa. Hivyo ni saa ya kushindana. Haya ni maombi ya kushindana, na nimesema utayaomba saa 6 mpaka saa 7 kwa sababu hizi nilizokupa. Na kwa neema ya Mungu nimeendelea kukuletea maarifa ni maombi gani unayopaswa kuyaomba kila siku saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku. Leo tena kwa neema ya Mungu nitakupa maarifa mapya. Ni maombi gani lazima uyaombe saa 6 usiku kuelekea saa 7? Ni nini mawakala wa giza huwa wanafanya? Ni maombi gani ya kushindana nayo uyafanye ili uone siku yako inakaa sawa sawa? Leo maarifa ninayoyaleta kwako ni shindana na roho inayoingilia maamuzi yako ndani ya siku. Shindana na roho inayoingilia na kuvuruga maamuzi unaoyafanya ndani ya siku. Ninataka mtoto wa Mungu uelewe, siku yoyote ambayo Bwana amekupa, na Mungu anasema utafurahi na kushangilia ndani yake. Mema utakayokutana nayo ndani ya siku hiyo pamoja na mambo mengine yote, lakini haya mema yanategemea sana maamuzi unayoyafanya ndani ya siku ile. Mtoto wa Mungu, ninataka uelewe, yapo mambo mengi yanasababisha mtu aone kubarikiwa. Yapo mambo mengi yanasababisha mtu aone anaishi maisha ya ushindi, anaishi maisha ya kuchanua, anaishi maisha ya mibaraka mingi ndani ya siku fulani. Lakini ninachotaka uelewe, moja ya kitu kinachowafanya watu waone kuishi maisha ya baraka, waone kuishi maisha ya kuchanua, moja ya kitu kinawafikisha watu hapo, ninataka uelewe, ni maamuzi mtu anaoyafanya ndani ya siku ile. Kwa nini watu wanaona kushindwa? Kwa nini watu wanaona kulia? Kwa nini watu wanaona kuchelewa, wanaona kupingwa? Kwa nini watu wanajikuta ndani ya siku fulani wameingia kwenye taabu au mateso fulani? Ninapenda uelewe, pamoja na vitu vingine vyote, ni maamuzi unaoyafanya ndani ya siku husika. Hivyo mtu wa Mungu, ninataka uelewe, Mungu atakupa kuishi ndani ya siku fulani. Mungu atakupa kukaa. Mungu atakupa kuiona siku fulani ambayo yeye ametaka uione. Na nimeendelea kukuambia Mungu anakupa hiyo siku kwa sababu anataka ufurahi ndani ya siku hiyo. Lakini je, unaweza kuona kuishi maisha ya baraka ndani ya siku fulani hiyo? Je, unaweza kuona kuishi maisha ya mema, maisha ya ushindi ndani ya siku hiyo? Kitakachoamua pamoja na mambo mengine ni maamuzi unaoyafanya ndani ya siku hiyo. Ninapenda uelewe jambo hili, mtoto wa Bwana. Watu wengi wameendelea kuchelewa, watu wengi wameendelea kukutana na magumu, na si wakati wote ni kingine kilichosababisha wakutane na vitu hivyo vigumu, wakutane na kulia ndani ya siku fulani, wakutane na kuchelewa ndani ya siku fulani. Lakini moja ya jambo linalokuwa limewasababisha wakutane na haya magumu, wakutane na uharibifu, ni maamuzi wanaoyafanya ndani ya siku husika. Hivyo ninapenda uelewe, baraka zako ndani ya siku husika pamoja na mambo mengine zinategemea sana maamuzi unaoyafanya. Ushindi unaotarajia ndani ya siku husika, ninapenda mtoto wa Mungu uelewe, Pamoja na vitu vingine, maamuzi unayoyafanya ndani ya siku ile ndiyo yatakayoamua ikiwa utaishi maisha ya kushinda au utashindwa. Maamuzi unayoyafanya ndiyo yatakayoamua ikiwa utaona kuchanua ama hautaona kuchanua, ikiwa utazipokea baraka ama hautapokea baraka. Maamuzi unayoyafanya. Na kwa sababu hiyo, napenda uelewe ufalme wa giza. Unajua baraka za mtu pamoja na mambo mengine, baraka za mtu ndani ya siku fulani zinategemea sana maamuzi anayoyafanya. Na kwa sababu ufalme wa giza unajua baraka zako zinategemea sana maamuzi utakayoyafanya ndani ya siku ile, na nataka uelewe ndani ya siku fulani, ili wavuruge mema yako, wasababishe ukae kwenye mateso, wasababishe ukutane na magumu, kile watakachokifanya, ninapenda uelewe, wataiachilia roho fulani ndani ya siku hiyo uliopewa na Bwana. Na hii roho ina kazi moja tu, kukufanya ufanye maamuzi mabaya. Na ndio maana nimetaka leo katika kipindi chetu cha Saa ya Kushindana, ushindane na mwovu yoyote, wakala wa giza yoyote ambaye anaachilia roho fulani ndani ya siku yako hii, na anaachilia roho inayokusababisha, roho itakayokusababisha ndani ya siku hii ufanye maamuzi mabaya. Na maadamu unafanya maamuzi mabaya, ninataka uniamini mimi mtoto wa Bwana, kulia ni lazima, kuumia ni lazima, kuzuilika ni lazima. Nimekuambia pamoja na mambo mengine, kinachoamua ikiwa watu wanabarikiwa wabarikiwe ni maamuzi wanaoyafanya. Kinachoamua ikiwa watu wanashinda ama hawashindi ni maamuzi wanaoyafanya. Na nimetaka uelewe, waovu na mawakala wa giza kwa ujumla wake wanawatesaje watu? Wanawatesa watu kwa kuwasababisha watu hawa wafanye maamuzi mabaya ndani ya siku fulani. Na ukisha kukosea maamuzi, kila kosa la kimaamuzi unalolifanya litakuweka kwenye mateso fulani, litakuweka kwenye kilio fulani. Hivyo ninataka uelewe mtoto wa Bwana, leo katika kipindi chetu cha Saa ya Kushindana, una kazi ya kushindana. Una kazi ya kushindana na mwovu yoyote ambaye mahali alipo sahihi amekaa kwenye lango lako, amekaa kwenye mlango wako, mlango wa siku. Hapa nazungumzia saa 7 kuelekea hiyo saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Na kile wanachokifanya hawa waovu, kile anachofanya huyu mwovu, anaachilia roho fulani ili iingilie maamuzi yako. Anaachilia roho fulani kutoka ufalme wa giza, roho ambayo kwa namna yoyote ile itavuruga maamuzi unayoyafanya, itavuruga maamuzi na kukusababisha ufanye maamuzi mabaya ndani ya siku hii. Na maadamu unafanya maamuzi mabaya, kulia ni lazima, mateso ni lazima. Ni lazima ushughulike na mwovu huyo ambaye anaachilia roho fulani kuelekea watoto wako, na watoto wako watafanya maamuzi mabaya, na kule kufanya maamuzi mabaya watajikuta wamejiweka kwenye mateso fulani. Fanya vita na wakala huyo wa giza ambaye anaachilia roho fulani kwenye maisha yako, na anaachilia roho ambayo itakusababisha ukosee maamuzi, itasababisha ufanye maamuzi mabaya. Na maadamu unafanya maamuzi mabaya, nimekuambia kulia ni lazima, nimekuambia kuchelewa ni lazima, nimekuambia kutoa jasho ni lazima. Hivyo waovu wanawatesaje watu? Moja ya kitu wanachokitumia kuwatesa watu ni kuwafanya watu wafanye maamuzi mabaya. Wataachilia roho fulani kwenye maisha ya mtu, na kwa njia ya roho ile, pepo mchafu yule, mtu ataanza kukosea maamuzi, na maadamu anakosea maamuzi, atajiweka mwenyewe kwenye mateso kwa lile kosa la kimaamuzi alilolifanya. Kitabu cha Rutu sura yake ni ya kwanza, Rutu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Rutu 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linaonyesha pale ya kwamba mtu mmoja aliyekuwa Katika zamani za Waamuzi, ndicho Biblia inachosema, aliyeitwa Elimeleki. Mtu mmoja zamani za Waamuzi aliyeitwa Elimeleki, na alikuwa akiishi Bethlehemu ya Yuda. Unaposoma pale maandiko yanasema kule alikokuwa akiishi, yaani Bethlehemu ya Yuda, kukawako njaa, kukatokea njaa, kukatokea ukame. Ni Bethlehemu ya Yuda, na napenda uelewe kibibilia, Bethlehemu ya Yuda maana yake nchi ya mkate, lakini leo nchi ya mkate imekutana na ukame, imekutana na njaa. Unisikilize, akafanya maamuzi ya kuondoka Bethlehemu ya Yuda na akaenda Moabu, na kibibilia Moabu maana yake mahali pa laana. Ninataka uelewe unaposoma andiko hilo, alipofanya maamuzi ya kutoka Bethlehemu ya Yuda na kwenda Moabu, kwa sababu amesikia Moabu kuna chakula. Alipofika Moabu, maandiko yanakuonyesha Elimeleki alikufa na watoto wake wa kiume wawili, Maloni na Kilioni, na wao walikufa. Nini kinachomuua Elimeleki? Mbona mwanzo alikaa Bethlehemu ya Yuda, mahali penye njaa, lakini yeye na watoto wake hawakufa? Inawezekanaje basi ameenda Moabu, mahali ambapo palionekana pana chakula, alafu anakufa? Ninataka uelewe, mtoto wa Bwana, haya yanatokea kwa sababu ya maamuzi. Unaweza ukasema vyovyote, nini kilichomuua Elimeleki? Nini kilisababisha watoto wake wafe? Lakini mimi nataka uelewe kilichomuua, kilichosababisha watoto wake wafe ni maamuzi ambayo Elimeleki aliyafanya, maamuzi ya kutoka Bethlehemu ya Yuda na kwenda Moabu. Uelewe ndicho watakachofanya waovu. Wataachilia roho fulani kwenye maisha yako, pepo fulani kwenye maisha yako, na hii roho itakusababisha ukosee maamuzi. Utafanya maamuzi mabaya, na maadamu unafanya maamuzi mabaya, maadamu umekosea maamuzi, ninataka uelewe mateso yataingia tu kwako, kushindwa kutaingia kwako. Neno la Mungu linasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na Bwana ameifanya ili tupate kufurahi ndani yake. Lakini nataka uelewe watafanyaje waovu ili kukutesa ndani ya siku hii. Wataachilia roho fulani, roho ambayo itakapokuja kutenda kazi kwenye maisha yako ndani ya siku hiyo, itaharibu maamuzi yako. Ile nguvu yako ya kufanya maamuzi sahihi itaharibiwa. Hii roho ita influence maamuzi yako, na maadamu utaamua vibaya, ninapenda uelewe, kulia ni lazima, kuteseka ni lazima. Mtu wa Mungu, sasa ninataka tujiandae kushindana na mwovu huyo. Nataka tujiandae kushindana na wakala wa giza huyo anayefanyaje, anayeachilia roho itakayosababisha watu wa Mungu wafanye maamuzi mabaya, na kwa kufanya maamuzi mabaya wao wenyewe wajiweke kwenye mateso fulani. Tunapoanza na ombi letu la kwanza, ninataka ombi letu la kwanza liwe kumshukuru Bwana, maana neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa wanapokosa maarifa. Wewe na mimi leo Mungu ametupa maarifa ya kwamba ni lazima tushindane na mawakala wa giza ambao wanaachilia roho inayosababisha tukosee maamuzi, roho inayosababisha tufanye maamuzi mabaya, na tukishafanya maamuzi mabaya, kulia na mateso ni lazima kuingie. Inua sauti yako pale ulipo sasa, anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya maarifa hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha saa ya kushindana. Lakini zaidi sana, e Bwana, ninakushukuru kwa maarifa, maana neno lako linasema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mimi na watu hawa umetupa maarifa kwa kuwa hutaki kuona tukiangamia. Asante kwa kuwa umetupa maarifa leo ya kwamba tushindane na wakala yeyote wa giza ambaye amekaa kwenye lango la siku saa 6 hii kuelekea saa 7, na kile anachokifanya anaachilia roho ambayo itavuruga uwezo wetu wa kufanya maamuzi sahihi, na hivyo tutafanya maamuzi mabaya na kujiweka kwenye mateso na vilio. Asante kwa maarifa hayo Jehova.
Libarikiwe na litukuzwe jina lako saiye, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunaliinua na kulibariki jina lako, maana umetupenda mno watoto wako Bwana, umetupenda upeo watoto wako, hata umetupa ufahamu tena siku ya leo ya kwamba maamuzi ndio yanayoamua. Umetupa ufahamu e Jehova ya kwamba ni lazima tufanye vita na mwovu anayeachilia roho inayotaka kuharibu uwezo wetu wa kufanya maamuzi sahihi. Libarikiwe na litukuzwe basi jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen tena amen. Mtu wa Mungu, twende ombi letu la pili sahihi. Omba Mungu wetu aachilie nguvu zake na upako wake wa kumshinda mwovu huyo. Omba Mungu mwenyewe aachilie nguvu zake na upako wake wa kumshinda mwovu huyo, mwovu ambaye anaachilia roho inayotaka kuharibu maamuzi, inayotaka kuharibu uwezo wetu wa kufanya maamuzi ili kutuweka kwenye mateso. Omba Mungu atupe nguvu na mamlaka zake za kushindana na kumshinda mwovu huyo. Lakini zaidi sana ninataka umwombe Mungu aende pamoja nasi katika vita hii. Mwombe Mungu aende pamoja nasi katika vita hii. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninauliza nguvu zako na mamlaka zako. Ee Mungu, ninakataa mimi na watu hawa kwenda kushindana na mawakala wa giza bila kutanguliwa na mamlaka zako. Mungu, ninakataa kwenda kwenye mashindano haya ikiwa nguvu zako hazitaenda pamoja nasi. Ninaomba sahi ya Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nguvu zako ziende pamoja nasi e Bwana, mamlaka yako iende pamoja nasi e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninauliza e Bwana, ule uweza wako, zile nguvu zako na ile mamlaka yako viende pamoja nasi tunapokwenda kukabiliana na mawakala wa giza hawa. Usiruhusu Bwana twende bila nguvu zako na mamlaka zako. Lakini Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninauliza sasa uwepo wako, nenda pamoja nasi watu wako e Jehova, nenda pamoja nasi watu wako e Bwana, maana peke yetu hatutaweza. Ninaomba e Jehova, ninaomba Mungu mwema, uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Uwepo wako unatosha, uwepo wako unaweza kuleteza ushindi katika vita hii dhidi ya waovu hao wanaotafuta kututesa ndani ya siku uliyotupa Jehova. Ninauliza uwepo wako, neno lako mwenyewe limesema e Bwana, ikiwa wewe utakuwa pamoja nasi, nini kitakuwa kinyume chetu? Ili tupate kushinda usiku huu. E Mungu, uwepo wako unaweza kutupa kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu, nenda pamoja na watu wako, tangulia wewe mbele, nasi e Mungu tujifiche nyuma yako tunapokwenda kufanya vita hii. Wewe mwenyewe Mungu uwe mbele, nasi tuwe nyuma yako, maana uwepo wako unatosha, unatosha kuwashinda waovu hawa, unatosha kuwashinda mawakala wa giza hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sasa anza kufanya vita na wakala huyo wa giza ambaye amesimama kwenye lango lako la siku sahihi, na amesimama pale, anaachilia roho, anaachilia roho itakayoharibu uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi. Anaachilia roho itakayoingilia maamuzi yako na kukufanya ufanye maamuzi sahihi, na hivyo wewe mwenyewe kujipeleka kwenye mateso na uharibifu fulani. Inua sauti yako sahihi, haribu mwovu huyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yeyote wa giza aliyeinuka mida hii na anaye mwovu yoyote aliyeinuka mida hii na anaingiza roho ndani ya siku yangu hii, roho itakayonifanya nikosee maamuzi na kujiweka kwenye mateso, wakala wa giza huyo anaharibiwa leo.
O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Ninashusha wakala wa giza huyo leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala yoyote wa giza aliyesimama kwenye lango langu la siku na kuachilia roho itakayo nifanya nikosee maamuzi, wakala huyo wa giza ninamshusha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninamharibu leo kwa jina la Yesu. Dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu. Dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu. Karabosha rama kabla dosa ikashandarabataya rima karabo shandarabata oyama karabo shenderebataya rama kabla doso koto kapasekete rima mama korobo shebledesekete rama karabo shandarabota korobosh yamarabo shandarabata korobo shenderebata oyama kabla dosa ikashabla dosekete rima kabla doso koto kepesekete rama kabla dosa kashandarabataya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mganga wa kienyeji yoyote aliyekaa kwenye lango la siku ili kuachilia roho itakayoharibu maamuzi, dondoka kwa jina la Yesu ali hai. Haribiwa leo katika jina la Yesu. Unashushwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala wa giza aliyesimama kwenye lango ile la siku ili achilie roho itakayonifanya nikosee maamuzi, anaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Anadondoshwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Karabosha oyama kabla dosa ikashabla dota rama kabla dosa ikashabla dosa kete rima kabla dosa ikashabla dosa ikataya romo kabla dosa koto kepesekete Yamarabo shandarabata oyama kabla dosa ikashabla doso koto yamarabo kabla dosa ikashandarabata korobosh yamarabo shandarabota korobosh. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza, mganga wa kienyeji yoyote anayeachilia roho itakayonipeleka kwenye maamuzi mabaya, unadondoshwa kwa jina la Yesu, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Yamaramo shandarabataya rekabasaika shandarabata ruamakorobo shandarabataya oyamakarabo shandarabata korobosh oyamakabladoso koto kepesekete rimakarabo shandareketerekete oyamakabladoso koto kepesekete. Okatika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakala huyo wa giza, mganga kienyeji huyo anayeachilia roho itakayovuruga uwezo wangu wa kufanya maamuzi sahihi, unadondoka leo kwa jina la Yesu, unaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabla dosa ikashandarabata oya makabla doso koto kabla dota oya makarabo shabla dota rima kabla dosa ikashandarabata oya makarabo shandarabada korobosha rima mama kabla dosa ikashandarabata oya makabla dosa ikashabla doso koto rima kabla dosa ikashabla dota korobosh oya makalabo shandarabata korobosha blade rima kabla dosa ikashandarabata korobosha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza, mganga wa kienyeji yoyote anayeachilia roho kinyume cha maisha yangu ndani ya siku ya leo, roho itakayovuruga uwezo wangu wa kufanya maamuzi sahihi, movu yadondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena usiku wa sasa, mchawi yoyote mwanaume, mchawi yoyote mwanamke uliyesimama kwenye lango la siku sahihi na unaachilia roho ili ivuruge uwezo wangu wa kufanya maamuzi sahihi na kuniweka kwenye mateso, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unadondoshwa leo Kwa mamlaka ya jina la Yesu, rama kabla dosa ikashandarabataya rima kabla doso koto kepesekete oya makabla dosa ikashabla dota romo korobo shandarabata korobo shandarabata oya mabla dosa ikashandarabata rama mama kabla dosa ikashandarabata oya makalabo shandarabata rima mama kabla dosa ikashandaraba oya marabo shandarabata korobo yabla dosa ikashandarabata korobo shandarabata oya marabo shandarebetaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanena usiku wa leo, wakala yoyote wa giza, mganga wa kienyeji yoyote anayeachilia roho inayoleteza uharibifu kwenye uwezo wangu wa kufanya maamuzi, dondoka kwa jina la Yesu, haribika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, hapana kukubali kuchoka, hapana kukubali waovu wako kuchosha. Endelea kuomba, haribu sai mwovu yoyote, wakala wa giza yoyote anayeachilia roho kinyume cha watoto wako ili kuwafanya watoto wako wakosee kufanya maamuzi na wajikute wako kwenye mateso fulani. Haribu wakala wa giza anayeachilia roho ndani ya siku ya leo kinyume cha watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakala yoyote wa giza, mwovu yoyote, rama kabla doso koto kepeseketa rama kabla dosa ikashandarabata oya makarabo shandarebetaya rimamama kabla dosa ikashandarabata oya makarabo shandarabataya rimamama korobo shandarebete. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakala yoyote wa giza, mwovu yoyote anayeachilia roho kinyume cha watoto wangu, roho itakayovuruga maamuzi sahihi kwenye maisha yao, ninapiga mwovu huyo leo, ninashusha wakala wa giza huyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dondoka, haribiwa leo katika jina la Yesu. Karabosha rimamama kabla dosa ikashandarabata oya makarabo shandarabata rimamama korobo shandarebeta oya makarabo shandarabata korobo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramalabo shandarabota korobo shandarebete oya makabla doso koto kepesekete rima kabla dosa ikashandarabata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mganga wa kienyeji yoyote anayeachilia roho ndani ya siku ya leo kinyume cha watoto wangu ili kuvuruga maamuzi yao, mganga wa kienyeji huyo leo ninakupelekea moto, udondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mchawi yeyote mwanaume, mchawi yeyote mwanamke uliyesimama kwenye lango la siku sahihi na unaachilia roho ili kuvuruga maamuzi, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shandarabata oya makarabo shandaraba oya makabla dota korobo shandarebe oya makabla dosa ikashabla korobo rima kabla dosa karabo shandarebete rima mama kabla doso koto rima kabla doso koto kepesekete, dondoka kwa jina la Yesu. Mwanamke mchawi wewe, mwanaume mchawi wewe, unayeachilia roho itakayovuruga maamuzi sahihi juu ya watoto wangu, unaharibiwa kwa jina la Yesu, unadondoshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Marabosh oya makarabosh shandarabata oya makabla dosa ikashablato. Endelea kuomba mtu wa Mungu, ombea ndugu zako, hapana kuruhusu ndugu yako yoyote kufanya maamuzi mabaya siku ya leo.
Maamuzi mabaya yatakayomweka kwenye mateso fulani, yatakayomweka kwenye aibu fulani. Omba mtoto wa Bwana sai rama kabla dosa ikashandarabataya rima kabla doso koto kepesekete rima kabla doso koto kepesekete rima kabla dosa ikashandarabataya. O, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanena sai kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwovu yoyote, wakala wa giza yoyote anayeachilia roho kinyume cha ndugu zangu ili wafanye maamuzi mabaya yatakayowaweka kwenye mateso, ninashusha mwovu huyo leo, ninashusha wakala wa giza huyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mchawi yoyote mwanaume, mchawi yoyote mwanamke, unayeachilia hiyo roho ya kufanya maamuzi mabaya kinyume cha ndugu zangu hao, unaharibiwa leo katika jina la Yesu, unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rima kabla dosa ikashandara bataya oya makabla dosa ikashabla dokarabosh rima mama kabla doda oya marabo shandaraboda kabla doda kabla de oya makabla doda kabla de da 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 oya mabla dosa karabo shandarabada oya makabla dosa ikashandarabada oya maramona labada korobo shandarabada oya makabla dosa ikashandarabada. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, unadondoshwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtoto wa Bwana sahi, ninataka twende ombi letu jingine. Inawezekana kabisa waovu hawa walikwisha fanikiwa kuingiza roho ndani ya siku yetu hii, roho ya kufanya maamuzi mabaya. Hivyo sahi, nenda kaharibu roho yoyote, nenda kaipige roho yoyote iliyoingizwa na waovu ndani ya siku hii ili kukufanya kufanya maamuzi mabaya. Haribu roho hiyo, ing'oe roho hiyo, irudishe kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii ili kunifanya kufanya maamuzi mabaya na kujiweka mwenyewe kwenye mateso, ninapiga roho hiyo leo kwa jina la Yesu. Ninaiharibu roho hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Toka kwa jina la Yesu, toka, haribiwa kwa jina la Yesu, toka, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruama kabla dosa ikashabla doso koto ruama kabla doso koto kabla do yamarabosha ndarabata korobosha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu unang'olewa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unadondoshwa kwa jina la Yesu, toka, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruama kabla dosa ikashandarabata oya makabla dosa karaboshenderebe oya maraboshandarabata korobosha rima mama kabla dosa karaboda labada oya makabla dosa kabla deda kabla doda rima kabla dosa kashandaraba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, roho yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii ili kunifanya nifanye maamuzi mabaya, ninapiga roho hii leo, ninaiharibu roho hii leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabla dosa ikashabla do rima mama kabla dosa kabla doda, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka, toka ndani ya siku hii, toka ndani ya siku yangu hii, roho yoyote kutoka wakala wa giza, mchawi na mganga wa kienyeji yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii ili kunifanya kufanya maamuzi mabaya, ninaing'oa roho hii leo kwa jina la Yesu, ninaitoa roho hii leo kwa jina la Yesu, ninaiharibu roho hii leo kwa jina la Yesu. Rama kabla doda ya marabo shandarabata korobosh ya bladosa ikashandarabataya.
Ninang'oa roho hii leo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, ng'oa roho yoyote iliyoachiliwa ndani ya siku hii ili kuwafanya watoto wako kufanya maamuzi mabaya. Piga roho hiyo sahihi, ing'oe roho hiyo sahihi kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii ili kuwafanya watoto wangu kukosea maamuzi, kufanya maamuzi mabaya na kuwaweka kwenye mateso, ninapiga roho hiyo ndani ya siku hii iliyoachiliwa kinyume cha wanangu ili kufanya maamuzi mabaya. Ninaitoa ndani ya siku hii kwa jina la Yesu. Ninaing'oa ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ng'oka kwa jina la Yesu. Toka ng'oka kwa jina la Yesu. Karabosh rama mama kabla dosa ikashablado rima kabla dosa koto kapasekete rima kabla dosa kata korobosha rima kabla dosa koto kapasekete rama kabla dosa koto kabla doda kabla de, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii ili kuwafanya wanangu kufanya maamuzi mabaya na kujiweka kwenye mateso, kujiweka kwenye kushindwa, ninaing'oa roho hiyo leo kwa jina la Yesu. Ninaipiga roho hiyo, ninaitoa na kuing'oa roho hiyo ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rama kabla dota yabla dosa ikashandarabata oya makabla doso koto kepeseket rima kabla doso koto yamarabo shandarabata. Toka ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama shandarabata korobosha rima mama kabla doso koto kepesekete raba kabla doso keshe doso kete kwa jina la Yesu aliye hai. Ipige hiyo roho iliyoingizwa ndani ya siku hii kinyume cha ndugu zako, ili ndugu zako wafanye maamuzi mabaya. Itoe roho hiyo ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho yoyote iliyoingizwa na waovu ndani ya siku hii ili kuwafanya ndugu zangu kufanya maamuzi mabaya, ninaitoa roho hiyo ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ng'oka, achia siku hii kwa jina la Yesu. Rama kabla dosa ikashablato rima mama kabla dosa kete kabla dota oya makabla dosa ikashabla dosa ikashablade rima kabla dosa koto yabla dosa koto kepesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii ili kuwafanya ndugu zangu kufanya maamuzi mabaya, ninaing'oa roho hii leo, ninaitoa roho hii leo kwa jina la Yesu. Ninaitoa roho hii leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabla dosa ikashabla dota romo kabla dosa kete kabla dosa koto rima kabla dosa koto kepesekete rima kabla dosa koto kepesekete rima kabla dosa ikashabla to. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea sasa kutamka mtu wa Bwana ya kwamba ndani ya siku hii utafanya maamuzi sahihi. Achilia roho kutoka kwa Bwana itakayokuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Achilia roho kutoka kwa Bwana ndani ya siku hii itakayowafanya watoto wako kufanya maamuzi sahihi. Makarabosha rama kabladosa karaboshandarabata weya makabladota kabladeta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia ndani ya siku hii roho kutoka kwa Bwana itakayoniwezesha kufanya maamuzi sahihi na kuziona baraka, maamuzi sahihi na kuyaona mema. Ninaiachilia ndani ya siku hii juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndugu Zangu, ninaachilia roho njema kutoka kwa Bwana itakayotufanya kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kutamka sasa, mtoto wa Bwana, ya kwamba siku ya leo utafanya maamuzi sahihi, maamuzi yatakayoleteza ushindi, maamuzi yatakayoleteza baraka. Endelea kutamka, nitafanya maamuzi sahihi. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ndani ya siku hii nitafanya maamuzi sahihi, watoto wangu watafanya maamuzi sahihi, ndugu zangu watafanya maamuzi sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena tutafanya maamuzi sahihi yatakayoleteza mema, yatakayoleteza baraka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtoto wa Mungu, asante kuwa nami katika kipindi hiki cha Saa ya Kushindana, na asante kufanya maombi haya. Nina habari njema kwako ya kwamba umeshinda na baraka ya Mungu ipo juu yako, ya kwamba utafanya maamuzi sahihi ndani ya siku hii ya leo, na kwa hakika kila maamuzi utakayoyachukua ndani ya siku ya leo yatakuwa maamuzi ya baraka na yatakupa kuona kiwango kingine kwenye maisha yako. Mtoto wa Bwana, ninapenda uelewe sahihi ya kwamba vipindi vya Saa ya Kushindana vimekwisha wekwa vya kutosha katika YouTube yetu ya Jochrim TV. Endelea kuvifuatilia vipindi hivi, lakini zaidi sana endelea kufuatilia na vipindi vingine vyote. Ninachokuomba kama mtumishi wa Bwana, fanyia kazi kila maarifa utakayoyapata, kila maarifa unayoyapata, ili uone Mungu akipeleka maisha yako viwango vingine vya ushindi. Niendelee kukuomba kusubscribe hiyo channel yetu ya YouTube Jochrim TV, ili tuendelee kuifanya kazi namna ile Mungu ametaka tuifanye. Endelea kuwasihi ndugu zako na marafiki zako wa subscribe ya channel yetu ya Jochrim TV, lakini pia endelea kuwasihi ndugu zako na rafiki zako kufuatilia vipindi na mafundisho yote yaliyowekwa kule kwenye channel yetu ya Jochrim TV. Mtu wa Mungu, ninakuacha kwenye mikono ya Mungu, mikono yenye nguvu na uweza mwingi. Mungu akutunze, Mungu akubariki na Mungu akupe mema mengi mpaka tutakapokuwa pamoja katika vipindi vingine. Bye bye.